Yeah. Wenzao sasa hivi wanapigana vita za elektroniki, wanapigana vita ya kiteknolojia. Sisi mawatu yako bize kupasuliana mawe kwenye vifua. Wenzetu kule Ulaya washaendelea, kanaweza kakakutungua hata katoto ka miezi 8, kanaweza kakakuua hata katoto ka miezi 10 kanaweza kakateketeza mkoa mzima. Ni kuchezea tu kompyuta, kanatuma mjegeje unakuja bila rubani. Eti sisi watu wako bize, wamefura vifua mieusi mirefu, ina mibodi, inaona sasa mapambano ni ya mwili kwa mwili, bodi kwa bodi. Kazi ni kupasuliana mawe kwenye vifua, ile kodini kabisa iende. Yaani kazi yao wao ni kupasuliana mawe kwenye vifua, ni kutambaa, ni kupita kwenye miiba, ni kuruka maukuta. Sasa hayo si mafunzo ya panyarodi kabisa, hayo washikaji zangu hayo. Hayo ni mafunzo ya panyarodi, wakiwa wanajifunza jinsi ya kuruka ukuta, wakiisha mpora mtu pochi au wakampora mtu. Sisi ndo jeshi liko imara, jeshi la sita duniani, jeshi namba katikati ya sita nda, kama sio namba tano, namba tatu. Tanganyika, Tanzania ina jeshi imara. Nyie sikilizeni bana, acheni kutuona sisi ni zama za kina Nyerere. Hata kipindi cha kina Nyerere bado ndege za kivita zilikuwepo. Wenzenu kule hawajimalizi kujikakamua kiasi hicho, hawaoneshi udhaifu. Huo ni udhaifu mnaonesha dunia kwamba sisi tuko katika zama za mawe, sisi tuko katika zama za zamani. Unaona sasa eti jeshi letu ni jeshi namba sita duniani, katika namba sita, halafu naenda kuona mafunzo wanayoyafanya, silaha zenyewe za kizamani, mijegeje wanapita kwenye maonesho, wanapita na tuvifaru twa zamani. Wenzao wanatumia mabomu, bomu linatoka bara mpaka bara. Sisi tunaona ming'ombe tunadanganywa na sisi ma UVCCM yanaamini kweli ni namba sita duniani. Yaani UVCCM kila kitu ndio, kila kitu ndio, kila kitu ndio. Hmm? Wenzao sasa hivi angalia mabomu yanayotumwa. Bomu linatumwa kutoka baharini linaenda linapiga nchi, linaenda kupiga sehemu lilipotumwa. Sisi tunayo mabomu ya kutuma. Tofauti na hand grenade tuna mabomu gani? Tuvifaru. Tuvifaru twenyewe twa zamani. Wenzetu wana ndege ikipita, yani kabla haijapita hakuna rada yeyote inayoisoma. Angalieni walivyoenda kumchukua Maduro, ndo utaelewa nini maana ya nguvu ya Marekani. Maduro wameenda mpaka nchini, wameenda mpaka Ikulu. Rada zote za anga za nchi ya Venezuela haioni hiyo ndege, hawaoni hai hiyo ndege isomi kwenye rada mpaka rais anachukuliwa na mke wake, wamekutwa wanapiga cha asubuhi za kunyapia nyapia. Nasikia walikuwa wanapiga cha asubuhi, yani walikuwa kwenye mechi cha asubuhi kile. Maduro anamaliza kumwaga tu, wanajeshi wanaingia ndani wa Marekani yani walifanya kama kumuokota akiwa uchi, nguo wamemvalisha kwenye ndege. Sasa sisi wakija Bongo ndo kabisa leo wamekuja Bongo. Hawatakuta watu wamekalia mamashine hapa jamani, wanaikatikia. Kuma mamake. Ai, mimi nawaambieni. Kama Venezuela inatuzidi hata kiteknolojia, ina jeshi kutuliko. Yaani Venezuela iko vizuri kutuliko katika swala la ulinzi.
Rais anakutwa anapiga show ya asubuhi. Je, sisi si ndo atakuta kabisa wa kwetu huyu ameikalia. Yaani sisi kabisa atakuta mtu anaikatikia kama hatakuwa ameikalia ya Museveni, atakuwa amemkalia mtu mwingine. Mimi nawaambieni. Mimi nawaambieni. Halafu mwenye kutuambia namba 6 duniani. Mnaenda Kongo kila siku mnapigwa, mnauliwa kila siku kama mbaazi, mnauliwa kama njugu. Mkija hapa wananchi wenu wanauliwa, wanatekwa kila siku, hamuna cha kusema, hamuna cha kujitoa mhanga. Nini maana ya kuapa kufa au kulinda nchi? Mnakuja kutuambia wanajeshi namba 6 duniani. Mafunzo yenyewe hayo hapo ya ugali ugali ya ujambazi. Yale mafunzo si mnayafanya tu, mnaingia porini mnayafanya, alafu mnakuwa majambazi tu, mnateka watu, mnawanyang'anya vitu vyao. Yale ni mafunzo ya vibaka na majambazi. Yale sio mafunzo ya kusema ya tulinde nchi nzima. Yaani nchi watu milioni 70 tulindwe na watu wanaopasuliana mawe vifuani. Ndio maana walishindwa kutulinda. Ndio maana walishindwa kutulinda, wakatuacha tukauliwa watu 10,000 na kwa mafunzo yale wasingejitokeza. Niwaambie kabisa. Huyu namzimia mic, jamani, mzimieni huyu mic, cheka nao. Kwa mafunzo yale ni lazima wangeshindwa kutulinda kwa sababu wana mafunzo ya upanyarodi. Mafunzo yale na risasi havitaelewana. Yaani wewe unapasuliwa jiwe mgongoni, alafu mwenzako ana SMG. Tuone hiyo SMG kama itapasua hicho kifua. Wewe unapasuliwa jiwe. Mama yangu. Risasi kutane na tena zile risasi za tarehe 29 zilikuwa urefu wa mkono wa mtoto. Zilikuwa zinatoboa mpaka nguzo ya umeme inatobolewa baba. Inatobolewa, risasi inatokea upande wa pili. Ukuta unatobolewa, mtu unauliwa ndani. Ndo zikutana na hivyo vifua vyenu mnajifanya eti pasua mawe. Mmekuwa kama lile jamaa la Kenya, weka mawe, weka mawe, weka mawe. Ni mbaya, ni mbaya. Weka mawe. Lile linajiita mbavu destroyer. Yaani hilo ndo jeshi la Tanzania. Ni jeshi la weka mawe, weka mawe. Kama lile jamaa la Kenya lile linalopigana ngumi lile. Mwenzake anafanya mazoezi ya ngumi, lenyewe linajipasulia mawe kwenye mwili eti wakapambane ulingoni. Yaani anadhani ataenda kupigwa mawe. Kumbe yaani ndo mfano halisia wa jeshi letu. Mwenzake ambaye ni mpinzani wa weka mawe, yule jamaa wa Kenya, yeye anafanya mafunzo mazoezi kila kukicha. Lenyewe liko linajipasulia mawe mgongoni. Weka mawe, weka mawe, weka mawe. Subirieni mtaona litakavyopigwa, litafumuliwa. Ni kama sisi. Jeshi letu, ndugu zetu wanajeshi hawa wanauliwa sana Kongo jamani. Msichokijua ndo hicho. Wanauliwa wengi Kongo. Imagine wanaenda kufa huko kwa ajili ya Wakongo. Wakongo wenyewe wako bize kukata mauno, miziki na nini. Wako bize hata wakomboe nchi yao. Wako bize watetee nchi yao. Halafu sisi tunatoka barabarani mikono yetu ikiwa mitupu, tukiwa tumebeba barakoa, tukiwa tumebeba bendera ya taifa. Tunauliwa, jeshi lipo. Tunauliwa lipo kabisa, linatuona kwa macho. Tena linatuingiza ndani ya boksi, halafu linatuterekeza, tunauliwa. Halafu wanakuja wanatuambia ni namba 6 eti watatulinda. Hakuna nchi inayolindwa na jeshi ambalo wanafanya mazoezi ya kupasuliana vyeo. Hatutalindwa na hatuna imani na hilo jeshi wanalopasuliana na wana eti mafunzo mpaka ya kusimama kwenye baskeli. Ndio maana Mungu ameona akachukua kale kajamaa kale kalikokuwa na mafunzo ya kusimamisha baskeli. Kalazwe mahala pema peponi. Kalazwe mahala pema peponi, maana ule ni ujinga kalikuwa kanaufanya. Hivi wewe bomu litoki huko Marekani linatokota linakuja, alafu wewe uko kwenye baskeli unalisubiri bomu kweli jamani? Bomu Bomu hivi, mnajua bomu, eh? Bomu limeachiliwa hata kutoka Kenya hapo, linakuja linatokota, liko angani. Alafu mwenzenu eti mnamtegemea walinde, yuko kwenye basikeli anakatakata mauno, anarukisha rukisha basikeli, ananyonga nyonga. Jamani, wengine wako kwenye maukuta wanaruka push up kwa wingi, sijui kupasuliana mawe kwa wingi, ngumi za hapa na pale kwa wingi, kupasuliana vigaya kwenye vichwa kwa wingi. Muda huo bomu linakuja mtakufa kama njugu wa Tanganyika kwa jeshi lile. Kwa jeshi lile kama wakashindwa kuwadhibiti, eh? Je, wakashindwa kudhibiti vibaka walioua ndugu zao kiasi kile, wataweza kuwadhibiti maadui wakija? Jeshi lilikuwepo zamani kipindi cha Nyerere. After Nyerere, after Mwinyi, after Magufuli, hili lililoko hapa sasa hivi ni jeshi la urojo. Kama linaongozwa na mkuu wa majeshi ambaye ni urojo, mnategemea kuna jeshi hapo? Kuna urojo. Ni Mama Amina watupu wale. Mna wanajeshi pale wote wale, Mama Amina wote wale, wote wale wakina Zuchu tu, wachumba, watoto walaini tu. Hivi wanajeshi kabisa wale jamaa waliotuua, waliokuwa wanaua watu. Kwa mfano da, wale wauaji waliokuwepo da hawatafika 1000. Hawafiki hata 1000. Wale wauaji hawafiki hata 1000, wale hata 500 hawafiki. Hata 500 hawafiki. Wakienda sana ni 300, 200. Hili jeshi je, kambi ngapi ziko da? Kambi ni ngapi ziko da? Hapo da si kuna kambi kubwa kabisa. Ina maana kwamba wanajeshi 1000 tu wangedhibiti da, hakuna raia kuuliwa. Walienda wapi? Walienda wapi? Wanajeshi 1000 tu wangeidhibiti da ikawa shwari, wananchi wakaandamana wakadai wanachokihitaji ni katiba inataka. Walienda wapi? Walienda kipindi sisi tunauliwa, wao wanaruka kamba kambini, wao wanaruka mageti, wanaruka mafensi, wengine wanachezea baskeli, wengine wanapasuliana mawe kwenye vifua, mpaka tuje tuulio tuishe ndo washituke kwamba kuna vita. Yale ni mazoezi ambayo nayaonaga wale jamaa wale jamaa wanajiitaga imagination, wanajiita nini wale washikaji matapeli wale. Ndo mafunzo tulionayo jeshini. Wale jamaa wanaojifanya wana maajabu, wana miujiza. Linakuja hata kama ni mko mnadani, linakuja kwenye mkusanyiko wa watu, linakuja linafanya maajabu ajabu, linanyoka pale, lina basikeli, linazungusha basikeli, linakalia
Ni magicians Tanzania ni magicians wanafanyaga pia hayo mambo katika hizo circus zao hizo.
Sasa wale ndo wamepeleka mafunzo yao ya utapeli jeshini. Mafunzo yasiyokuwa mbele na wala nyuma. Wale ndo manahodha na makapteni na majenerali pale jeshini. Akuma mamake. Yaani Nyerere akifufuka tuangalie tunavyoteseka, tunavyohanyihanyi. Atakufa afufuke tena. Atuangalie tunavyohangaika. Atakufa afufuke atuangalie macho yake hayataamini. Atakufa tena. Yaani anaweza akafa mara 4. Haamini macho yake. Atafuta macho, atanawa mpaka macho, atuone vizuri. Akute ndo Watanganyika eti tuna jeshi, eti mkufunzi wa jeshi anarukaruka na baskeli, anaendesha baskeli, mara anaikatikia kiuno, mara anaibinua hivi, mara anaikalia hivi, anashika KSMG, anajifanya kama analengalenga. Yaani Nyerere akikuta hivyo vioja atasema hawa ndo walimpiga Idi Amini au hawa ni wakina Mama Amina, wakina Zuchu. Serious, serious kabisa. Ingekuwa ni sasa hivi tunapigana na Uganda, tungetandikwa. Tungetandikwa. Mimi ningekimbilia hata Msumbiji huko, japokuwa na kwenye kuna mambo machafuko, ningeenda tu huko Msumbiji. Kwa jeshi ile. Jeshi namba 6 duniani.
Mnakuja kutuonesha mafunzo ya kupasuliana mawe, sijui matofali vichwani. Wenzenu wanatuma bomu linatoka wilaya mpaka mkoa, wanatuma bomu linatoka nchi mpaka nchi, tena wanatumia droni, ndege ambazo hazina rubani. Wanatuma bomu kutoka bara mpaka bara. Bomu linapiga linaumiza vizazi na vizazi. Bomu linatumwa, bomu lina vichwa 12, bomu moja. Yaani likifika karibu na ardhi, likifika karibu na ardhi ya nchi linagawanyika vipande 12, bomu moja. Alafu nyinyi mko busy, ye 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 ye, weka weka ye, weka mawe weka ye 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 ye, chi, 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 chi. Kelele nyingi, kelele nyingi. Koma mamake, asanteni sana, asanteni sana, Mungu hapo ndo anachoweza upwiru, minyegeshano, mitwangano, mikito, mirowekano, ndo wanachoweza wanajeshi hao.
Na kuimba nyimbo za matusi. Tanzania na kuimba nyimbo za matusi.
Ukiwakuta wanapigania mademu ba, mama yangu, mama yangu, mama yangu, wanajeshi wanapigania mademu. Wanapigania mademu, anaweza kakuua kisa demu, mwanajeshi. Ba wanajifanya mababe, yanajifanya ndo yenye dunia. Unakuta linatembea kifua juu juu, baa nzima linataka kama yani mlisalimie, linajiona mwamba boika, yani linajiona boika. Yaweke kwenye uwanja wa vita, one anavyotokota matumbo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kaka Tanzania, mi unaniachaga hoi kwa kweli. Asante sana kaka Tanzania. Jamani wapendo wangu, kama kuna mtu ambaye anaweza kuongoza live naombeni, kwa sababu mimi naendesha kidogo sasa hivi, lakini of course nitaendelea kuwa na live, lakini kama kuna mtu ambaye anaweza kuadministrate naomba. Dada zangu Cutie Maria, Chununu, God Above au wanaume pia, naombeni usaidizi wenu wapendwa.
Sasa hapo wewe unauliza hivyo kati hao wote hapo umepandisha hapo mahosti, mamoderators wote ndo kazi zao hizo. Kwa hiyo usio na wasiwasi. Wewe ni kiasi tu cha kuwaachia moderators kazi yao, wanaendelea, wewe endelea na shughuli zako. Kukihitajika kama makofi nini, watakupa taarifa. Wapo hapo akina God Above All, wapo wote hapa akina Chununu, wote ni mamoderators zao, wengi tu wako hapa wote.
Kaka Mkuria, karibu sana.
Asante sana dadangu. Aise, mjumbe aliyetoka kuzungumza kwa kweli amenifurahisha. Hapa tulikuwa tunacheka karibia familia nzima. Kwa kweli hii sasa ndio live ambayo inapaswa watu tu tunaambizana tap tap the screen guys, tap tap, kwa sababu kuna ukombozi wa fikra, kuna madini mazuri ya ukombozi wa mioyo ya watu.
Huyo ni Mkuria mwenzako huyo kaka, Mkuria mwenzako huyo.
Kwa kweli mi naamini hatuna kufeli. Watu wa kanda ya Ziwa hakuna kufeli, hakuna kukata tamaa. Tutaendelea kupigana hadi dakika ya mwisho, hadi dakika ambayo tutapata uhakika wa uhuru wa watu. Sasa unajua alikuwa akizungumzia jeshi, mimi nilikuwa na mimi naandika hapo nasema sisi hatuna jeshi, tuna migambo ya Samia. Wapo kwa ajili ya mtu fulani au kwa ajili ya kikundi fulani, lakini wakijiita wanajeshi wa wananchi, kwa kweli huwa wanatukosea sana. Wakauza ndugu zetu wakati mida ya saa 5 saa 4 tulikuwa tunaona wanatembea na vijana wanapanda hadi magari yao, alafu baadaye wakawatelekeza watu wakauawa kama njugu. Alafu leo uje useme.
Wameona, wamejua, wamepata maarifa. Maanake tunakufa kama taifa bila maarifa, tunakufa, lakini tuna maarifa sasa hivi. Kwa hiyo sisi tuna machungu, wanawake tuna machungu. Tumeleta Mheshimiwa Lissu. Fine. Yes. Mmeona hawa na akili, mmeona hawa ndio vicheche sparks wa taifa, na wengine wote ambao siwezi kuwatamka sasa hivi, nina dakika sijui ngapi, lakini mkasema tutawanyamazisha. Huyo ni mtu mpumbavu. Wewe mwanamke, siku mbili zilizopita kuna bishop alitupa somo akasema, kama wewe ni Mkristo, kwa hiyo utakuwa unaamini Biblia, kama wewe ni Muislamu utakuwa unaamini Qur'an. Kwa hiyo ukienda kinyume na Biblia yako inakwambia usiue, usizini, usiibe, usitamani, na kuna mahali pengine unasema ulafi, kula kwa zaidi ni dhambi. Wewe ukaenda ukayafanya, wewe ni mpumbavu. Na wewe ukienda kwenye Qur'ani inakwambia kwamba usiue, usizini, usifanye nini, usifanye nini, sijui vingine ni vitu gani kwenye Qur'ani. Wewe ukafanya kinyume na hiyo, wewe ni mpumbavu. Na mimi hii statement na copy na iba kwa nani, kwa Bishop Mpemba. Ni kweli wewe ni mpumbavu. Sasa basi, ulivyokuwa mpumbavu, ulikuwa na stage nzuri, ulikuwa na wakati mzuri. Tunatoka katika, ulikuwa unajitajataja kwamba wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamke, na sisi ndio tukasema wewe ni mwanamke. Hata wengine ukitembea huko kwenye nani mataifa mengine wanakimbilia kuja kukusalimia, kukupa ongera, kukupa nini. Kumbe ile pipi uliotupa ni utamu ule kusudi uingie. Alafu tunakwenda nani inatoka, mate yanatoa mpaka inakuwa kali, lakini sasa tunaitema, tumeitema, tumeitema, tumekujua na tumekwenda tukasukutua na maji na damu ya Yesu. Tunakujua wewe ni nani. Ukituambia kwamba wewe ni muuaji, kwamba wewe ni mfiraji, kwamba wewe una najis, kwamba wewe ni muongo, kwamba wewe ni mlafi, kwa nini sisi tuseme vingine? Kwa hiyo basi tunajikusanya na mimi katika kupita mitandao, katika kusikiliza, katika kwenda platform mbalimbali, nasema nachukua nani liberty hii kumsimamia mwanamke na kupresent mwanamke leo. Ni hayo maneno nitakayoyasema kwamba na yeye ananikubalia kwa sababu nimeshaona msimamo wake. Kwa hiyo tunasema kwamba Samia na kikundi chako cha maharamia, Samia na wauaji wenzako, hatukutaki, hatukukuchagua. Wewe ni mama ambaye unajiita mama, kikundi chako kinakuita mama, lakini tunasema wewe umekosa heshima, umekosa mapenzi. Wewe Mama Teresa yule wa wapi sijui, alikuwa sio mama, hakuzaa, alikuwa nani, alikuwa mtawa, lakini alikuwa anaitwa Mama Teresa. Kwa sababu gani? Alikuwa na vigezo vya kiumama. Mama analinda, mama anajali. Na mama katika maandiko yetu ya Kikristo anasema kwamba utaamka ukisimama na watoto wako watasema umebarikiwa. Samia Suluhu Hassan, simama, simama. Tutasikia nini? Tutasikia nini? Na sio lazima tuwaambie kwamba fanya hivi, fanya vile, fanya moja, fanya mbili, fanya tatu. Hapana. Watasema who are you? Watasema who are you? Sit down, get out. Ndio watakavyokuambia. Toka, potea, hatukutaki. Wewe sio mama, na kama ni mama, ni mama uliyefungiwa huko chini.
Wewe ulikuwa na time yote in the world, ulikuwa na time nzuri ya kujiosha kama ulikuwa na makunyazi makunyazi, ulikuwa na time nzuri ya kusema hawa wanaume, kwa vile unataka kujilinganisha, sijui kwa nini wewe ni binadamu, sijui kwa nini unajilinganisha linganisha, lakini kama unataka kujilinganisha, basi na sisi tunakupa hiyo nafasi, jilinganishe. Basi ungejilinganisha, alikuja Nyerere, ha, alikuja sijui nani, ha, alikuja Magufuli, ha, amekuja Kikwete, ha, sasa ni mimi mwanamke, ngoja niwaonyeshe, ngoja nitoe haya makunyanzi. Ulikuwa na sapoti ya dunia. Wewe mpumbavu hujui. Wewe ulivyoona kwamba umechukua ile interim presidential position ya mpito, urais wa mpito, ukaona kwamba hapa ndipo jicho lako, badala ya kuona Utanganyika, badala ya kuona kwamba hapa ninaweza nikawa mama nikalinda nikasimama pale palipobomoka, walipobomoa wale wenzangu, nikasimama nikapakusanya kusanya, mimi ni simenti nitaingiza kwenye macrack na crevices, yani yale mpasuko mapasuko, mimi ni simenti ya taifa, nitawekaweka viraka na taifa hili linakwenda kusimama, na taifa hili litajulikana tena, na taifa hili linakwenda kusifiwa, na taifa hili linakwenda kusimama kwenye kinara house light, kwenye kichuguu, kwenye mlima kupita wa Everest, mlima kupita Kilimanjaro, ndio Tanzania tungekwenda hapo. Lakini kwa vile ulafi wako utakufanya na umekufanya iwe shortcut. It was cut short. Huo ulafi wako umehesabika na umepimwa na utakwisha hivi karibuni. Wewe ungekuwa kama skauti mzuri ambaye siku yake ya kwenye kempu, unajua mskauti siku ya kempu nani, siku yake ya kwanza kempuni anakuwa ungekuwa na akili, jicho moja lingekuwa linaangalia kushoto, jicho lingine linaangalia kulia, at the same time unaona mbele yako, unaona huyo nani, huyo kamanda wa skauti anaamrisha nini, una copy, unasema amefanya hivi ameadhibika, amefanya hivi nani hiyo nani ameanguka, amefanya hivi, ngoja mimi hapa nirekebishe hiki, nirekebishe kile, nirekebishe kile. Lakini wewe badala ya kwenda na watu ambao unaona kwamba ni watu wazalendo, ni makomando wazalendo, umekwenda kuungana na maharamia kusudi uibe kila kitu, wakufundishe namna ya kuiba, namna ya kufyeka watu wako, watoto wa Tanganyika. Sisi tuliozaa, sisi waliotoka katika matumbo yetu, ufyeke. Na umechagua kwamba ufyeke wale ambao ni chipukizi, kwa sababu hutaki Tanganyika iende kuwa na nguvu, hutaki tena kizazi cha Tanganyika kiwepo. Unataka kuswaga tu, unataka kukimaliza, unataka kutuletea vitu vya ajabu, unatuletea unajisi kwa wanaume wetu, watoto wetu wa kiume, kusudi waweje? Kwa hiyo hatukutaki. Na sisi kama wanawake tulioumizwa tunalia bado, hatujui watoto wetu wako wapi, hatujui watoto wetu kama wanabamizwa kila siku, hatujui kama watoto wetu wako kwenye pwani hizi Indian Ocean, hatujui kama kuna sijui makaburi gani mmewaweka, hatujui kama mmewasaga. Tunalia na tunajifunga kanga mpaka utoke. Taifa la Tanganyika halitaki mtu najis. Taifa la Tanganyika, Tanzania halitaki mtu mlafi. Hatukutaki. Kwenye Biblia kulikuwa na kina Dorcas, walikufa. Alikufa Dorcas, ni mwanamke. Dorcas ni mwanamke, alikufa. Wananchi wote wakamlilia Mungu, mrudishe, mrudishe, mrudishe. Unafikiri kwa vile alikuwa na wafira?
Unafikiri kwa vile alikuwa anawapiga? Unafikiri kwa vile alikuwa anawaua? Ulikuwa unafikiri kwa vile alikuwa anawatoa macho, anawatoa viini, anawauza, anafanya nini? No! Alikuwa mpenzi, alikuwa anawajali, alikuwa anawapa, alikuwa anawalinda, alikuwa anawatumikia. Yeye ni kwanza kuamka na ni mwisho kwenda kulala. Huyo ndio mwanamke. Mwanamke anajua majira yanakuja, majira ya mvua yanakuja, sitalima au sitakuwa na jua. Anaweka chakula kwa wakati unaofaa. Ndio mwanamke. Wewe ungetuwekea kila kitu kwenye muda unaofaa, lakini wewe umekuja unatibua tibua, umelima lima manani, umetimba timba. Samia Suluhu Hassan na kigenge chako na watu wako wote mtoke. Hakuna maridhiano. Maridhiano wakati hatujui watoto wetu wako wapi. Watu wamezika kanga, watu wamezika mashati, watu wamezika viatu, watu wamezika socks. Hizo ndio nani za Kiafrika, ndio tunavyozikaga hivyo. Na mtu ambaye sio kwamba amekwenda kunani kuvua kwenye Indian Ocean huko akaanguka na mtumbwi au kumpata. Kwa vile mtu aliyeiba, aliyebaka madaraka alikwenda akawaua, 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 akawakimbiza, aka disrespect miili yao. Wewe umekuwa huna adabu na miili ya watoto wetu, wa ndugu zetu. Hiyo ni dhambi kwa Mungu. Miili huwa inawekwa manukato, inafungwa vizuri, inawekwa kwenye jeneza, inawekwa manukato, inawekwa kwenye nani jeneza zuri, na Mkristo anazika kwa vyake anavyoamini, na Muislamu anafanya hivyo. Sasa basi,
Asante sana dada Tolao. Una dakika moja, una dakika moja ya kusummarize.
kwa hiyo nina dakika moja. Samia, tunasema Mungu wetu atatamalaki. Tunasema Mungu wetu anakwenda kutupigania. Tunasema wanawake mkae, msiogope. Wakati wa kuogopa umekwisha. What is life? Maisha ni nini? Wakati hujamwona mtoto wako anazikwa, wakati hujapata mwili wa mtoto wako, maisha ni nini? Maisha ni nini? Unaogopa nini? Mbona Gen Z ambaye ana miaka 19 hajaogopa, amekwenda, amesema kama unataka kuniua niue, lakini mimi napigania haki yangu. Unataka kuniua, nimekwenda shule na wazazi wangu wamepata shida kunipeleka shule, lakini nimemaliza. Hakuna system ambayo inanipa kazi. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Una miaka 50, una miaka 60, una miaka 70, unaogopa kufa nini? Mtoto mdogo hakuogopa kufa, msichana mdogo hakuogopa kufa. Angalia watoto wa Gen Z wanajitoa maisha yao. Wewe mama Mtanzania, mama Mtanganyika, jifunge, jifunge kibwebwe, nenda piga ukelele, piga kwenye magerezani. Watoto wako kule wanateswa, wanaangamizwa kila siku, wanafirigishwa kila siku. Nenda piga. Oh, mheshimiwa wetu Lissu anateswa kule, angalia yuko jela kwa kesi gani? What are the charges? What are the charges? Who are you? Who are you, Samia Suluhu Hassan? Who are you? Mungu wa mbinguni akuone wewe na kikundi chako. Na sisi tunataka miili ya watoto wetu. Tunataka, you are still responsible, you are still answerable to us. Ujitokezee utupe 1, 2, 3. Wanawake wenzangu, wamama wenzangu, funga kanga hizo, nyanyua mikono yenu, dai haki, dai haki yetu, tunaidai haki yetu, tupewe. Sisi tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, sio nyie vikaragosi. Na mnatoka kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, mnatoka. Na sisi wa majasiri wa majeshi, moto ulao, tunakwenda moto, moto ulao unakwenda kuwala kuangamiza, ulao unakwenda kuwala kuangamiza.
Constable Kenya.